Spotlight moment with, of course, Mumias East Member of Parliament. Happy New Year.
Happy New Year too.
Umeanza mwaka vizuri.
Tumeanza mwaka poa.
Tuliona ukikuwa pale, tuko actually we have some of those videos, magari nini, yani unajua kuchachisha sana mhesh.
Yeah. Lazima.
Hiyo kuchachisha inasaidiangaje kwa ground? Hebu ni explain, nataka kuelewa.
Unajua paka unajua show force.
Yani umeingia pale na yani naona tu magari magari.
Unajua Hiyo ni show force. Unajua hii siasa mpaka ushow force. Ulete intimidation. Unajua intimidation?
Sasa ukiingia hivyo sasa watu wako like, Salasya ameingia.
Hiyo sasa ndio mwanasiasa anataka hivyo.
Sasa lakini hapo uko na lazima sasa pia huko umebeba sasa pesa.
Unajua sasa sometimes si hata ni pesa.
Sema kweli.
You know, sometimes about planning. Unajua sisi wanasiasa kitu tuko nayo mingi ni kitu inaitwa PR. Mingi.
Hiyo mko nayo.
Yeah, hiyo unajua huwezi kuwa kwa siasa kama huna PR. PR ni muhimu ndio ujulikane. Na unajua wanasiasa sisi wengi. Watu wenye wanasiasa hata hawezi kuwa na pesa sana kuliko wale watu wenye wamenyamaza ndio wako na do.
Wako na do. Hata wana sponsor sometimes. Kweli.
Lakini sisi ni mbwembwe, sinema na hiyo yote.
Yeah. Ebu also, Nick, my good director, ebu let's just see that video. Niliona hizo ma video niko like, kwani campaign zimeanza? Campaign zimeanza kuko Mumias na hatujui.
You know, perception. Yeah.
That was nice. That was during the 31st.
Yes.
Okay, na nikaona watu wote uliwapeleka kwako. Naona unajenga nyumba, yani nyumba kubwa huko.
Yeah.
Hebu tueleze walikuwa wanaenda kufanya nini?
Yeah.
Uliwapatia chakula wote?
So, like not all leaders, ama sio ati kila mtu anaweza call watu wakuje kwake. Unaona? Kuna venye mtu unaweza call watu na watu wakatae kuja.
Ni huyo sasa wewe.
Sasa hiyo ilikuwa sasa tarehe 1.
Sasa angalia sasa.
Sasa ilikuwa tarehe 1.
Watu wanatembea.
Sasa unajua mimi naenda ku grace event yangu, unaona? Hatari, hebu check hiyo.
Naona mpaka angalia huyu polisi ako mbele yani uko hapo. Hizi ni magari.
No, unaona hiyo ni future. Hiyo ni future.
Oh, the future sasa.
Future iko hapa. Future ya Kenya iko hapo.
Sasa hapa nikuulize, hizi magari zote umehaya. Manze wewe mheshi uko na do, uko na do.
Unajua, let me tell you, unajua sasa mtu kama mimi ni mtu mwenye niko na mafans.
Hii
Niko na event, watu wanajitokelezea, wanaingia kwa msafara.
Ono, Ona watu.
Unaona hao watu?
Sasa lazima hapo uingie na mbwembwe sasa.
Uingie na mbwembwe, lazima ingie mjini.
Huwezi tu ingia.
Unaona sasa nikiangalia hivyo, sasa ndio furaha yangu. Sasa unajua niko pale kwa gari, naangalia ni watu wangapi wako hapo. Unaona? Na hapo niko, na hapo napanga. Nilikuwa nimekupanga kazi hapo na unafanya mchezo na kutoa kwa line haraka. Wewe toka hapo, unafanya nini?
Sasa hivi ndio nataka sasa ground sasa imekubali.
Sasa hapo kazi yangu ni kuinua mkono hivi na kufanya hivi. Na watu wanaangalia.
Unaona watu wanafurahi sasa.
Yeah, so sasa unajua hiyo ndio utamu.
Lakini watu ni kama mko mapesa hapa sasa ni kama kidogo amko wamechangamka, oh, wamechangamka. Nilikuwa naona wamenyamaza kidogo na shanga kwani kwaje?
Yes. Unajua sasa pale ni order. Kila mtu apange.
Na hiyo yote ni umepanga.
Kila mtu apange, yani tusilete, yani unajua pale kuna kitu inaitwa order. So ukiwa umepangwa mahali baki hapo kwanza. Ukishaitwa kujeni ndio mnakuja. And that is the beauty of my constituency. Unaona pale sasa?
Cheki mpaka scouts.
Unaona hapo scout? Unaona venye wana macho wanaingiza bosi.
Hii ni sinema.
Sasa you know, hiyo ni future.
Hii ni sinema.
Angalia, cheki, cheki order.
Naona, naona, naona.
Order.
Naona, cheki ma scouts.
Alafu amekaa huko na hakuna mtu anawasukuma.
Hakuna kusukumana hapa.
Wanajua ni kiongozi anapenda amani, ni kiongozi hapendi yani kupigana pigana.
Sasa hii ilikuwanga siku ile mlikuwa mnafanya nini hapa?
Hii sasa ilikuwa ni fast. Unaona sasa, sasa nikiona hiyo ndio sasa furaha yangu.
Furaha yako sasa mwaka imeanza sasa.
Sasa mwaka imeanza.
Ona, mpaka sasa tena ni nyingine.
Alafu sasa hapo nimewachachisha.
Au sasa ni madem sasa.
Narukisha first class. Unajua watu wa 600 nawapatia first class leadership.
Au sasa
Hiyo huwezi pata mahali kokote. Hii ni first class, umeenda kwa ndege. Umeenda kwa ndege.
kuna first economy,
Unajua kuna kwa first, unajua kuna first class, business class, alafu na economy.
Na huko chini sasa. Huko huko.
So, 600 wako kwa first class. Wachana na business. Cheki maneno. You know, sasa hii ni time ya vijana.
Sasa hii ndio naona hii kwa bado first.
Hii ilikuwa sasa ni 31st.
31st.
Nawarukisha. Na hata ilikuwa zingine ilikuwa inataka ukiwa pale nilikuwa nawaombea, tena nawaombea, nawaombea.
Oseni hii ni usiku. Tena unaombea,
Nawabariki. Nawaambia sasa mmebarikiwa sasa.
wewe ni multipurpose.
Yeah, pastor, Politician, a leader, a servant of the people.
Kila kitu. Kwa Kikamba tunasema yani unafanya kila kitu, yani kila kitu wewe uko hapo.
Ukitaka tupigie tena comedy tunakupigia.
Tunapiga comedy. Au mademu walikuwa naona wamevaa hii wameka salasi.
PK Salasya Models 2025 2026 hapo sijui ilikuwa.
Ehe. Ay, uko busy.
Sasa mimi najua hapo mimi hata sikai hapo. Mimi sasa niko huko.
Wapi uko?
Unaona kwa uwanja ikiwa hivyo, sasa niko huko, si hata nakaa hapo.
Ehe. Ehe, huku unaendelea kupanga.
Sasa yani mimi nakaa, unaona mwisho wa uwanja.
Ehe. Unaangalia
Nimekaa pale naangalia. Sasa naangalia pale kwa screen, na monitor, I'm monitoring everything.
vile kunaendelea.
Yaani naangalia. Nikiona shida iko, wewe wacha letoa hapo mchezo wewe.
Toa huyo mtu, toa huyo mtu mwingize huyo.
Toa. Anaharibu show, anaharibu sinema.
Cheki, cheki.
Unajua sasa hiyo ni
Hii ilikuwa nini, inasaidiaje vijana? Hebu tuambie hapa hivi. Ama ilikuwa tu fun?
unajua no, it's not about hiyo yenye tumesema inaleta confidence kwa vijana.
Ehe. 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 Ehe.
Yaani umeleta watu mambo ya wanaonanga wenyewe wanasema hivi tunaona kwa TV.
Tuna kwa TV.
Sasa umetuletea pale first, unajua mimi nilikuwa na dress.
Ehe.
I wish I could have given you the photo I used to dress na koti mrefu na mimi sasa yani sikuwa najua kuvaa.
Ehe. Ehe. Wewe sasa. Ehe. Ehe.
So ukileta hawa Miss Model na Mr Model hawa pale wanachanua vijana jinsi ya kudress, alafu ina build confidence.
Ehe. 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 Kudress. Mbona mimi hukuniita? Pia mimi naweza wachachisha.
Yani alafu inaonyesha like vijana like kumbe pia sisi tunaweza kaa tu ni wale wanatushindia tu ni dress tu.
Eh, eh. So ni dress tu, wanakuja wanaonyesha vile watadress nini, alafu wana model.
Ya una model unaona inaleta like ule mtu wa ushago ama ule mtu anakaa kule anaona like man, hata hakuna tofauti na wale watu wa inatoa ile kitu inaitwa inferiority complex na watu wa town.
Eh. Yes. Yeah, wako unaongeza self esteem, self esteem.
Unajua kuna watu wa town wanakuja kuringia watu
Kwanza hiyo time.
wa ushago.
Ausha.
Sasa na nimewaambia hawa na ni wasichana wenu mnaonanga huku.
Eh.
Tumewaleta
So hawa ni wasichana wa Mumias East.
hawa ni wasichana wa Mumias.
Eh, wanaweza. Kama mna watch by them mnaweza mbaya. Asante sana. Eh, umechachi, yani mwaka imeanza Salasya lakini wewe uko ni kama uko campaign, uko 2027 tayari.
Na niwaletea wasanii letea kina Kenrazy au na kuchachisha kutoka town.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wanakuja kuchachisha huko na pale locals pia.
Ehe. Kwa hivyo hiyo economy yani, na of course lazima unawafinya kitu, unawalipa. Si watu wanawalipa?
Unapanga, by the way, it's quite involving, lakini you put first interest ya watu wako.
Ehe. Yes.
In politics ama in leadership kuna kitu kinaitwa welfare, social welfare.
Ehe. Ehe. Yes.
Social welfare.
Yes.
Hiyo sio ati mambo ya miradi.
Eh, hiyo si miradi, ni sasa ni watu sasa.
Yaani watu kujibamba tu.
Eh.
Watu kujiba.
Ehe.
Sasa hii inafanya yani una relate vizuri.
Ehe.
Unajua uongozi wanasema ati sijui nini without a play is what?
Naona hiyo siku uko nayo. Ehe. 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 Or like all work without play makes Jack a dull boy.
Yeah.
Ehe. So lazima kidogo wachangamke, alafu ndo upige siasa.
Sasa lazima ulete mbwembwe wachangamke. Yeah, alafu unajua sasa saa hii wako Syria, wenye kusoma wanasoma, wenye kufanya kazi wanafanya, wanajua Disemba mweshi ametuandalia, na ikifika hiyo time mheshimiwa, hapo KMTC tunaenda ama 20, hatunaenda ama 20.
Ehe. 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 Ehe.
Yani you see already umesha maintain, umesha wa set.
Sasa niulize, hebu niulize sasa because a lot of people wanauliza hizo events zinakaa kubwa au watu umehire wamevaa ma reflectors, wamevaa nini, hiyo nini, hiyo do manzee, meshi inatoka wapi hiyo pesa?
You know, acha nikushow,
Ama uliomoka na sisi ukatuache huku chini?
acha nikushow, unajua kuna kuanga na kutoa ni moyo na pesa pesa haitoshi.
Yes. Ehe. Oh, haitoshi.
Pesa haitoshi.
Ehe.
Ule utataka kuwa bilioni, utataka kuwa bilionea.
Ehe.
Ule ambaye ni bilionea atataka kuwa trilionea.
Ehe.
Na hiyo spirit ikikuingia, hiyo ndio spirit inamalizanga watu.
Ehe. Ehe.
Inaleta kuwa spirit ya kufanya watu wanafanya mambo yenye haifai. Lakini ile kidogo ambayo unapata, kula na Wakenya, kula na watu wako, alafu from there naye Mungu anakuongezea.
Ehe. Ehe. Anakuongezea.
By the way, when I do all these things, I never lack.
Yes. Ehe.
Hata inafika mahali like event nataka ipite, nitafanya aje?
Ehe.
God ana provide the way inafanyi because
Okay. So analeta kama maybe ma sponsors ama mabeshte, sababu ile tuliona payslip yako Mhesh na manzi hata haya nilikuwa feel kukuwekea ka M-Pesa hapo.
yeah, no, unajua si hata mambo na payslip.
Ehe.
Nilisema maisha usipojipanga inakupa.
Eh. Inakupanga. Ehe.
Unaona?
Ehe.
Usipojipanga maisha inakupanga.
Yes.
So inaitwa kitu inaitwa financial management.
Okay.
Financial management.
Management. Kwa class hapa.
Sasa kama hujui mambo ya financial management kwa maisha, wewe sasa umeshindwa.
Imeshindwa. So hii ni kupanga tu.
Panga, ukijua umechukua loan, hiyo pesa umechukulia loan, umefanyia nini?
Ehe.
Unaweka kwa biashara gani ama unafanyia nini yenye inaweza revolve?
Or else ukiwa hivyo utakuwa desperate.
Yes.
Hata unaona maybe ati oh, unakunywa pombe, unafanya nini, maisha itakushi.
Itakushinda.
Lazima ujue time yangu ya kazi ni saa fulani, time yangu ya kukaa na wazee ni time fulani, time yangu ya kanisa.
Yes.
Unaona mimi naenda kanisa.
Kwanza hiyo kanisa nilikuwa hata tuongee. Mimi hata ulinishtua. Juzi naona umetrend sana. Watu wanasema, "Hey, Salasya ako sawa kweli. Hii miujiza anasema tuachane nao lakini lazima tuinterrogate." First of all, mnajuanaje na prophet?
Wacha nikwambie, unajua kitu ya Wakenya wajui ni kitu kimoja.
Hebu niambie.
And I want to tell Kenyans this. Unajua Wakenya, imani ni wewe. Wanasema hata Yesu Kristo aliambia wale watu ambao walikuwa na doubt imani. Ati ukiwa tuna imani kidogo hivi inaweza move mountains. Like for me, nilibelieve like nikajiprofesaia.
Ulijiprofesaia ukajiambia aje?
Yes, 2018 tarehe 8 nikasema I will be the MP in 2022. I prophesied to myself and claim it.
To yourself.
And now after that I started working towards the prophecy ama towards the dream and towards the faith. Hivi vitu yenye unaona nafanya hii, I do it by faith. I have like a picture. I want to do medical camp. Did you see the medical camp?
Tuko na picha pia.
Yeah, I want to do medical camp. I want to do a big tournament. I want to do this. And I tell myself, I have to do this thing.
So ni kujiaminia.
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 So, and then when you go to those meetings, to the church, sometimes you don't have to follow everything that is being told. It is about you and your faith. Wengine wanasema ati mbona watu ulipiga magoti ati nabii akaniombea. Mimi hata wewe ukiniambia wewe ni preacher.
Ni upige magoti
Eh? Na uniambie piga magoti nikuombee.
utapiga.
Mimi nitapiga magoti ama unataka nipige magoti saa hii uone?
Au interrogate huyu ni preacher wa aina gani? Au interrogate utaki kujua?
I don't care because my faith believes it connects direct. Wewe ni vessel. Whether you are saying the truth, whether you are saying the right, it's none of my business.
Lakini unajua pia Biblia inasema kuna wale watu watakuja ni kama wame, lakini si manabii.
It is about, now listen to me. Biblia inasema venye inasema. Wewe imani yako, what is there between me and God? Unaelewa? Hata wale Biblia ya kitambo, and si ati Biblia ya kitambo, ile Mosaic laws ama nini nini ilikuwa inasema, kulikuwa na symbols na wewe wali believe hiyo, ukifanya hivi inakustrike na unakufa. Unaelewa? Because of the belief they have put into this thing.
So unasema ni belief.
Yeah, believe.
Yes.
And if you believe in this person, for example, if you believe in this person and you believe that through this person, God can do something in him, through him. It's just like Jesus. When you believe in Jesus, believing that through Jesus, I will get to the kingdom of God.
Yes. So ni okay. So you're saying it's personal.
Is the way, for example, those who believe in Islam wana believe kwa no, kuna Allah, alafu kuna hapa katikati kuna Isa ama sijui nani. Ula? So when you believe in that person and believing in God and do what is right, leave alone even what they're being told, then God will do.
So it's about your belief, not really the person who's in the middle.
It's about your belief. So sometimes when I see, by the way, when I pray for you, nikikuwekelea mkono, mimi nikuwekelea, Holy Spirit atakupiga chini.
Yeah. Wewe hapana.
Bora uamini.
Mimi sasa sipendangi kuwekelewa mikono sasa.
Bora, hata sana kwambia.
Oh, unasema
Nakwambia bora ubelieve. Me, I've been a preacher. Let me tell you, and this is something that I need to tell Kenyans to understand.
okay.
Let me tell you, before I get into leadership, politics ama whatever, mi nilikuwa naenda mission, eh?
Kuombea watu.
Kuombea wanafunzi, tunaenda tunaomba, tunaenda tunafanya fasting, tunaomba. Na naambia wanafunzi pangeni line hapa. Unaona? Na mimi sikuwa nimeenda kwa miujiza ati kwenda kwa wale watu waniwekee majira ama kusukuma watu. Mimi nikikusongea hivi, Holy Spirit atakupiga chini. Sasa mambo ya spiritual is real. And I saw some people, I don't know, I've not come ati kutetea mtu ati nini. Yaani najaribu tu kuongea mambo ya imani. Sasa hata wewe, hata mtu akiniambia, hata pastor nani akiniambia piga chini niombee, kwanza I'll be very kama kuna kitu mwenye hata ukiniambia, hata wewe ukiwa ni mchawi na uniambie piga magoti chini, nataka kuomba Mwenyezi Mungu, nitapiga chini
Utapiga.
Tuseme basi hiyo tu, hiyo ni design yako sasa.
That is me.
That is you. But nikuulize tukimaliza maneno ya miujiza, si basi kama ni ukweli, si uache as a leader, yani unajua watu wanakuweka respect sana. Watu wasipia sida because tumeona watu wanadanganywa a lot of times, watu wanaambiwa "Oh, kunywa maji, fanya hivi, hii itafanyika." So si pia ni vizuri kuweka at least kukuwa na control, kama ni interrogation zifanywe, lakini pia wewe responsibility at least ikuwe unaacha watu at least wakuwe interrogated kujua these people wanafanya the right thing by your people.
Unajua hiyo swala ambayo umesema ni ukweli, lakini muhimu sana, si ndio? Mambo ya spiritual ni mambo personal. As long as huyu mtu afanyii mtu chocho, if you believe that you healed somebody and you believe that ukiwa ni mtu uko na imani and you believe that God has done this thing, you also want to testify about it and go extra mile and showcase yenyewe alikuwa akifanya hivi na anafanya hii.
That's true.
That one now shows the another level of faith. Kitu tu yenye tunasema ni kuna wale preachers ambao they are too much, like maybe anakuambia enda ufast for more than days that you can, ama ubebe mali zako zote, ufanye nini ama ufanye nini. It's about yourself also and you control yourself.
Kujicontrol.
You know what you do, what is right and what is wrong. Yeah.
Hiyo lakini uliongea, hiyo uliongea mpaka naona video ni nini, lakini iko sawa sawa, but umesema ni belief ya mtu. Ni belief ya mtu. All right. So before tuendelee na maneno ya Mumias East, I just want to bring our audience, of course, up to speed with a great partnership, of course, that we have between us and, of course, KCB. Let me tell you, kuna ile time imefika mwezi iko kona, kwanza sasa ni January na kwa maneno si mzuri sana. Of course, Christmas imekuja imeenda, lakini of course you need that backup. So if you actually have a salary, KCB iko hapa ku make sure at least hauwezi kwama. They actually give you an advance, a short-term relief advance, ili unaweza pata a bit of money. If you're a salaried employee, you can get up to 1.5 times of your salary. Wanapena mpaka half a million shillings. Imagine that. Uko na shida, KCB iko hapo to make sure that if you're a salaried account holder and at least umekuwa with KCB for at least 6 months, wanakupatia some money that actually inaweza kushikilia in time of need. Ukingoja end month ya January, KCB is actually there for you. So check out, of course, they have that KCB salary advance, and unafanya tu, hakuna paperwork mingi, kitu ni chap chap, and you actually are able to get that salary advance. You can check it out and at least usaidike this January. All right. So MH, tukikuja kwako, maneno ya Mumias East, yeah? Because the elections hizi zinakuja. Kwanza nimeona umesema kutakuwa na media tour. Sasa hii ndio ya kwanza. Asante sana kwanza TV47. Before, the last time tulikuwa hapa, of course you had so many plans. Up until now, what unaweza sema has been your biggest plus or achievement so far huko Mumias East?
Yeah, like today I've been just posting about mambo ya performance kwa mashule because I had a dream for my constituency.
Ya watoto, eh.
First of all, the poverty level was so high because the previous leadership was about handout. And you know now when you see your people as 100 shillings, they stop to think like alafu unawadanganya. And now it brings kitu inaitwa laxity, laziness. You now as a leader, you don't do what you're supposed to do. So one of the biggest achievement that I've done, that what I've been just doing, is mambo na education. Because we have been seeing highest number of my constituency wanamaliza form 4, wanaenda to the boda boda and all that. But now with my leadership that I've brought in, people have taken education so serious. You find like maybe we can do KCSE about like maybe 3,800 students. But now I found Kitambo, like kitambo, okay, kitambo, but the number ranges there.
Kitambo hiyo ilikuwa kitambo ama saa hizi?
You find like only 400 they have qualified to go to the university. But with the leadership that I brought in, the emphasis that I brought into the leadership of Mumias East constituency, to the principals, to the parents, support your bursary.
So hii ni wewe tu kwenda kwa ground kuongelesha walimu, wazazi, ama what have you done ku make sure watu wanaingia?
Yeah. Yeah, like for example, we partner with like KCB, the way I've just read, we kuwa na academic, siku ya academic career talks. I bring guests from Nairobi here to go and speak to Form 4s every April.
They speak to Form 4s, we pray together, we eat together, we fellowship together. I preach to them, I pray for them. And then I also make sure that I pay for the school fees. Like, for example, bursaries, everyone gets it, like in day school, everyone is getting it, so that students can concentrate in school. I have meetings with the principals to know I improve the infrastructure in the school. And also, and this has led, like now, we are talking about over 1,000 plus getting direct to the university. And also now again, for those who are now maybe who have not qualified direct to the university, I make sure that they are either in the KMTC, they are either going to the TVETs, or they are either going to polytechnics.
Polytechnic, yeah.
And I've also gone ahead right now to involve the chiefs, assistant chiefs, the village elders, to go in every homestead and get to know how many are still at home. Like in this January now, I have a record of about like 2,000 that I want to make sure that when it gets to around February, when I go back home, I want to find out, like, I don't want to see anyone who has finished Form 4 and still going out.
So hiyo tunafanya mwenyewe through the chiefs, yani ni kazi kwa ground.
Chiefs, Yes, kazi ni kwa ground. Those are my own personal initiatives. Unaona? And then again, you find things like for those, like for example, who maybe they got pregnant on the way, maybe from 1, from 2, class 8, and then they were just there. I partner with the KCB, for example, with the CDF for Mumias East constituency. We support them with the technical courses, carpentry, electrician, fashion, these are plumbing, tiles making, fashion, and many others, beauty, makeups, and all those stuff. So, and I'm trying to see like at least everyone. And I always tell my constituents that I want you people to understand yourself, know who you are. Like, unaweza niona nacheza kwa mtandao, napiga mbwembwe sinema.
Sana, kila saa, lonely, lonely,
Oh. Lonely at the top man, nini, nini, nini. Niko pale za hapa hivi tu, eh? Niko mazangu. Lakini mimi mwenyewe najitambua. I know my time ya kuwa na kuserereka, yani matime yangu ya kupiga mashere zangu, mavitu zangu, yani mashere zangu, najua time yangu ya kazi and all that. So that one means that ujiele.
Okay, ujielewe.
Ujielewe. And that is now what I'm trying to tell my young people of Mumias East constituency.
So that's
Identify talent. What is your talent? Identify something that you can do. And then right now also I've brought something called the ICT program. Like young people have started an ICT hub. They're learning web development,
Tayari imeshaanza.
Inaanza, karibu anamaliza the first lot. Hii ingine hawa technical courses tutakuwa wana graduate by February. We'll be launching them. And then also I'm coming up with the mambo ya sewing machines, whereby women now, it was going to touch on women, kushona, create job opportunities. Kuna wale nilikuwa nimeanzisha ku train kufanya kama mambo ya kutengeneza yogurt, mambo ya beading making hizi, soap making, mambo na ya shoe making. So they knew that, but now again they came on a challenge ya management, financial management. Sasa wanakulana pesa, wanafanya, wengine wanafanya kuuza, wanakiuza, wanakimbia na pesa.
Wanakula.
So I am going also to reorganize because they have the skill right now. They are going to I've also helped people kama disabilities, nimewapatia, ama people living with disability, I've given them hizo wheelchairs, crutches through the foundation that I have and many other things.
So this year, sasa I'm sure there's a lot umefanya. The bad thing, time is not on our side. But as we wind up, moving forward between the, like this, looking forward this year, now especially because elections is next year, what is it that tunataka ku, what are the projects that tunataka ku make sure we complete before we wrap up?
So we have done, like, for example, KMTC we are done. We are adding more courses. We are doing now the Wanka Technical. We have where I got when there were only 600 students or 500 students there. But right now I'm pushing to over 2,000. I'm finishing another project there about like 50 million, which is going to be done by February. It's going to be done and completed. And doing the infrastructure, schools, putting up terrazzo everywhere so that children was party jiggers and all that, among many things that are bridges and all those stuff. But the main thing now, what I've done for my constituents is just to continue with what I'm doing. But now I want also Because I'm a big person.
Yes.
Now I'm looking forward for bigger things. Now I will be president of Kenya.
Bigger things like what? Oh yeah, Absolutely.
Yes. So what I'm looking for now, right now, is going forward now, this year, is to raise my national platform. Political.
Yes.
You see, now I have to serve my people. You know, of recent, you saw me when I was walking all over the country.
Yes.
I was everywhere. I was in Coast. I was in Mount Kenya. I was in Rift Valley. I was in Western. I was in Kisii, Kajiado, Nairobi here, everywhere.
Yes.
I went down again. I stopped it because I really wanted my people to feel me.
To focus.
Yeah, because now without my people of Mumias East, I'm nobody.
Yes.
So they should not feel like orphans.
So umerudi kwa ground.
So nimerudi kwa ground, wamenifeel, wanajua kijana wetu anatupenda, nimewachachisha, wamama wamefurahi, vijana wamefurahi, wazee wamefurahi.
Umewachachisha. Sasa kila mtu amefurahi.
Sasa saa hii ni kuwasumbua hapa juu, kupiga sasa national. Nikijipa?
Ukijipanga.
Yaani kila mtu atambue, unajua hii Kenya hii, wacha nikwambie. Watu ambao wanaenda kudetermine. Nisipokuwa rais, mimi nitadetermine nani atakuwa rais wa Kenya.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Na that's what we are doing.
Kwa hiyo unasema kwa ground wamekubali.
Ground wamekubali. Sasa ni kurudi tu ku maintain pole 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 pole.
Ni kwa national platform.
Ina sasa hii ni national plan.
Okay. Platform. I like that. All right. So that was last year, of course. But before we wrap up, let's just bring you up to speed with, of course, something also so nice about KCB. And of course, like I mentioned earlier, unaweza kuwa na salary. Kama hauna salary, you can actually get this loan through just your mobile phone. Na umesikia hata Mhesha amesema huko pia inasaidia KCB na partner na the CDF, of course, to help changing lives, and it can actually change your life. The mobile loan actually is so easy to get. You should just have an account at least for 6 months. Now, uko tu customer tu wao, and you can actually get a mobile app, a mobile loan. Unaangalia tu simu hivi kidogo, shida imekupata, you need to sort out something, unaingia pale KCB mobile app and you actually get to sort out some of the issues like zinafanyika kwa life. Ama aje Mhesh? Si ukweli? Ni ukweli. Aya, Mhesh, tusimame tumalize show yetu ukituambia lonely. Niliona kwa concert ya Asake.
Hey, ningekosa aje?
Unapenda kujienjoy sana.
Ai, mazee.
So niulize, out of 5 days, 7 days a week, ni siku gani za kudunda, siku gani ya kufanya kazi?
Kwanza, principle number 1. Mchana. Principle number 1 ni kuwa remain sober kabisa. Mchana ni kazi yangu ya kufanya
Mchana. Kila siku. Hata Saturday, Mhesh. Come on.
No. Mchana. You know, there are principles. You have to set principles. There are things that you can do and things you cannot do.
You cannot do.
And then maybe once in a while also.
Once in a while?
No, not all the time. Once in a while, tunakaa na vijana kusikia wanasema nini. Sio tu kukaa huko, lakini kusikia rumors. Mwingine anakuambia ile, mwingine anakuambia ile, unapata sema okay, alafu una compare notes.
Alafu muna hang hang kidogo.
Una hang kidogo. You know, life is about balancing.
Yeah.
Yeah.
I like that. So umepata balance.
Unajitoa stress kidogo sometimes.
Unajitoa. Tunakuonanga pale kwa mtandao ukijitoa stress.
Yes.
Thank you so much. Aya, tukwambia watu good night.
Yeah. So, niambie watu wa wapi?
Watu wa Mumias, unaona kuwatch.
Oh, watu wa Mumias.
Na Wakenya pia.
Na Wakenya wote, wacha nianze na watu wa Mumias kwanza. Watu wa Mumias mliona venye maneno ilikuwa. Nawapenda sana. That one shows that I really love you people of Mumias constituency, and I'll continue showing a lot of love continuing forward. So we are also going to make sure that we are going to give you bursary and everything from next week. Also for the Kenyans, I want to say thank you so much for the all Kenyans, for the big support you have given to us. And I also want to say thank you for giving me a platform.
Absolutely. We like you here.
For opening a new year.
Sana, sana. First show ya mwaka.
Ai bana,
Umepiga kupiga, tumecheka at least.
hii ni big, big honor.
Yeah, we got it. No, it's good to have you, honestly.
Asante sana.
Thank you so much. So thank you so much for watching. We've come to the end of the show. I hope you've loved the first show. I've really enjoyed it. Of course, Salasya ametuchekesha, as always, comedian stroke serious person. Thank you so much for watching. We'll see you again tomorrow on Say What. Keep it TV47.